Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiwa kwenye siku ya 26 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la mwisho. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Tukiendelea kujibisha maswali yenu, barakallahu fikum. Suala la kwanza la tufungulia kipindi chetu kusema, je, baada ya mazishi tunapomwombea maiti yafaa kuelekea kaburi? Katika lililokubalika kisheria mbele ya ulama wetu wenye kuhakikisha ni kuwa la yustaqbalu biddua illa ma yustaqbalu bisalat, hakuelekewi kwa dua isipokuwa kwa kule kunapoelekewa kwa swala. Swala wewe ukiswali uelekea wapi? Na kwa dua elekea huko unapoelekea swala. Hili ni neno la Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a katika kitabu chake Iqtidau Sirati Almustaqim limukhalafati Ashabil Jahim, safha 175. Asema wa hadha aslun mustamirun, na hii ni asili yenye kuendelea, annahu yakuwa la yustahabu liddai, haipendekezwi kwa mwenye kuomba, an yastaqbila, kuelekea, illa ma yustahabu an yusalli ilay, isipokuwa kumependekezwa aelekee pale anapoelekea anaposwali. Ala tara anna rajula, huoni mtu lamma nuhiya ani salati ila jihati almashriqi wa ghairiha, alipokataza kuswali kuelekea upande wa mashrik na upande mwingineo, fa innahu yunha an yataharra istiqbalaha waqta ad-du'a, vile vile hukatazwa kuchegua kuelekea kwake huko huko wakati wa dua. Kwa hivyo hakuelekewi makaburi wakati unapoomba, bali alkaabati linahyihi ani salati ila alqubur, kwa kukataza kwake Mtume sallama kuelekea makaburi wakati unaposwali. Na dua ni bongo ya ibada na ni lubul ibada kama namna ambavyo inajulikana. Kwa hivyo itachukua hukumu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema dua ni ibada, kisha akasoma aya hii, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Fa idha kana ad-du'a min a'zami al-ibadati, ikiwa dua ni katika ibada kubwa sana, fa kaifa yatawajjahu bihi ila ghairi al-jihati allati amara biistiqbaliha fi as-salat, vipi aelekee kwa dua usiokuwa mwelekeo ambao umeamrishwa mtu kuelekea wakati wa swala? Wallahu aalam. Swala lingine nasema, tunapozuru tumeamrishwa tuwasalimie wafu. Je, twainua mikono kwa hiyo salamu? Haa, huinui mikono, hulisalimii kaburi kwa aliyoko ndani ya kaburi kwa kuinua mkono, wala kulibusu kaburi, ambao leo makaburi hubusiwa, watu hulala kwenye makaburi wakagaga juu yake, shirki kubwa. Wa ala hadha madhat sunna, sunna imepita kwenye hilo. Hulisalimii kaburi kwa kuliinulia mkono wala kulibusu. Mwenye kukusudia kumsalimia maiti husalimia min qibali wajhihi, kwa mkabala wa uso wake. Wa idha arada duaa, na akitaka kufanya maombi, tahawala an mawdhihi wastaqbala alqibla. Hadhihi hiya sunnatu thabita, wallahu alam. Je, ukizuru kabri la kafiri utatoa salamu? Yoyote mwenye kuzuru kabri la kafiri halitolei salamu wala halifanyii maombi, bali atalipa bishara ya moto kama Mtume sallam alivyoamrisha katika hadithi ya Saad bin Abi Waqqas aliposema, mbedui mmoja alikuja kwa Mtume sallam na akasema, hakika babangu alikuwa akifanya wema kwa kuunganisha kizazi, na alikuwa kadhaa na kadhaa na kadhaa, kansifu babake kwa mambo mazuri. Sasa nataka kukuuliza, fa aina huwa, uko wapi sasa yeye, kwa sababu amekufa? Qala finnar, Mtume akasema uko motoni.
Kama kwamba yule mbedui alisibu ililingusa lile Mtume alivyosema. Faqala ya Rasulullah, akamwambia ewe Mtume Mwenyezi Mungu, fa aina abuka, na babako uko wapi? Mtume akajibisha hivi, haithuma mararta biqabri kafirin fabashirhu binnar, kwa namna utakavyopita wewe kwenye kaburi la kafiri mpe bishara ya moto. Qala fa aslama al-arabiyu ba'd, ule mbedui kwa baada ya hapo akasilimu. Faqala, ni desturi ya badui watu wa majangwani hao, akasema laqad kallafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taaba, Mtume amenikalifisha tabu, amenipa taklifi, usumbufu, tabu. Ma marartu biqabri kafirin illa bashartuhu binnar, sipiti kwenye kaburi la kafiri isipokuwa nimpe bishara ya moto, amenipa tabu. Na hadithi ya Abi Huraira marfu'an bilafdh idha marartum biquburina wa quburikum min ahli aljahiliya faakhbiruhum annahum min ahli an-nar. Mukipita, idha marartum biquburina, mukipita kwenye makaburi yetu, sasa pana kutolea salamu sisi Waislamu na makaburi ya ahli aljahiliya, basi waelezeeni kuwa wao ni katika watu wa motoni. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Afwan Sheikh, si pia ziko hadithi za kukataza kunywa maji kwa kusimama? Ndiyo, ziko hadithi, lakini na shindikizo. Amepokea Tirmidhi hivyo hivyo hadith rakam 1881 kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema tulikuwa twala kwenye zama za Mtume na hali ya kuwa sisi twatembea, na tunakunywa hali ya kuwa sisi tumesimama. Hilo la kunywa kwa kusimama kuwa limethubutu tena, na ni hadithun sahihun sahahahu al-Albani fi sahihi at-Tirmidhi. Kisha wamefanya ijma' ulama, wamefanya jam'i baina hadhihi al-ahadith, jam'i bi anna an-nahya laysa litahrim, kwamba katazo hili si la uharamu, kunywa maji kwa kusimama si haramu. Wa inma huwa mahmulun ala al-irshad, la bebwa la fanyiwa ihtimal, la tukuliwa kwa miongozo, kwamba pia ni miongozo hii kutoka kwa Mtume. Wa anna al-afdala an yashraba jalisan, na kwamba lililo bora ni kunywa maji kwa kuketi. Na hadithi zile za kunywa maji kwa kusimama tadullu ala jawazi dhalika, zadulisha kujuzu hilo. Imamu Nawawi katika Majmuu Sharh al-Muhadhab asema laysa fi hadhihi al-ahadith, hakuna katika hadithi hizi bihamdillahi ta'ala, kwa himdi ya Mwenyezi Mungu, ishkalun wala fiha dha'f, hakuna mushkili wala udhaifu, bal kulluha sahihan, hadithi zote sahihi za kuna maji kusimama na kuna maji kuketi. Na jamii hii ya hizi ya hadithi asema Al-Khattabi wa Ibn Battal wa Tabari wa ghayruhum, qala Al-Hafidh fi Fath al-Bari, sherehe ya Sahih Bukhari, wa hadha ahsanu al-masalik, ndiyo nshiko nzuri zaidi, wa aslamuha, na ndiyo uliosalimika zaidi, wa ab'aduha min al-i'tirad, na ndio wenye ulioko mbali sana na kugongana. Na imekuja katika Fatawa Lajna Daima juzu 22 safha 133, al-aslu nsingi an yashraba al-insanu qa'ida, ni mtu kunywa maji kwa kuketi, wa huwa al-afdalu, na hilo ndilo bora zaidi. Walahu an yashraba qa'ima, anao haki pia kunywa maji kwa kusimama. Kwa nini? Waqad fa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-amrayn, na amefanya Mtume mambo yote mawili, lidalalati ala anna al-amra fi dhalika wasi'un, kwa kuleta dalili kwamba kwa jambo hili lina upana na ukundufu na nafasi kubwa sana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala linasema, yafaa kumzika Muislamu pamoja na kafiri? Haifai Muislamu kuzikwa pamoja na kafiri, wala kafiri kuzikwa pamoja na Muislamu, bali Muislamu huzikwa kwenye makaburi ya Waislamu na kafiri huzikwa kwenye makaburi ya makafiri na mushirikina.
Kadhalika kana al-amru ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, ndivyo ilivyokuwa hili jambo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastamarra ila asrina hadha, na hili jambo limeendelea mpaka kwenye zama zetu hizi. Alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye makaburi ya washirikina na akasema hivi. Alipokuja Mtume kwenye makaburi ya washirikina alisema hivi: laqad sabaqa haulai bi khairin kathir, wamepitwa hawa na khairi nyingi sana, akishiria makaburi ya makafiri. Kisha akasema, alisema hayo mara tatu, laqad sabaqa haulai bi khairin kathir, wa fi riwaya khairan kathira, thalatha marrat, Mtume kasema mara tatu. Thumma ata ala quburi almuslimina faqal, kisha akaja kwenye makaburi ya Waislamu na akasema hivi, laqad adraka haulai khairan kathira, hawa wamediriki, wamepata khairi nyingi. Pia akasema mara tatu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Je, yafaa kuvua viatu makaburini? Yafaa kuvua viatu makaburini, makaburi akiwa safi mashallah, hakuna ya kudhuru biidhnillahi alkarim, wafaa kwa sababu kumethubutu hilo. Na yafaa kuvaa viatu makaburini ikiwa jua kali, msitu, kuna miba miba na mengineyo ambayo yataregesha madhara. Tuangalie mambo pande zote, mbali ya khilafu zilizoko, lakini kulivyothubutu hivyo. Safi vua, pana uchafu wa kudhurika na jua kali, vaa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.